Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunawasalimu katika Kristo Yesu. Siku ya leo tunayo furaha sana kukutana na mama yetu ambaye kwa jina maarufu anaitwa Wakarenge. Wakarenge na maana ni mtu ambaye ameishi Karenge kwenye vijiji hivyo vya Waha, ni mama wa Kitanzania. Sasa leo tunaye hapa na anao ushuhuda mkubwa sana, mshuhuda mrefu, ushuhuda wenye kutisa, wenye kusisimua. Sasa leo tunahitaji tumusikie kwa ukina zaidi. Naamini ushuhuda huu utakufaa, naamini ushuhuda huu utakujenga, naamini ushuhuda huu utakutoa katika viwango fulani kukuingiza katika viwango fulani, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa siku ya leo kuwepo mahali hapa kwa sababu nina mambo mengi ya ushuhuda. Nilipokuwa na miaka kama 42 nilipata magonjwa nikaugua sana. Mimi kwa jina naitwa Rosa Nkonongo, ni mwenyeji wa kijiji cha Kalenge. Nilizaliwa Manyovu Ukilemba na nikahamia kwa kijiji cha Kalenge nikiwa na umri wa miaka 13. Lakini baadaye nikaugua nikiwa na watoto watano. Nilipougua nikaenda sehemu moja ya kambi ilikuwa inaitwa Rugufu. Kule hospitali sikupatikana na magonjwa, bali nikapelekwa katika vyumba vya waganga wa jadi. Nilipoenda kule kwa waganga wa jadi, alikuwepo mganga mmoja kwa jina lake alikuwa anaitwa Huseni Mweni. Alikuwa anakaa kijiji cha saba Rugufu. Basi pale aligundua kwamba mimi nina majini yanayostahili kuwa waganga. Baadaye akafanya utaratibu wa kuyarekebisha yale majini, yakaja na yenyewe yakasema kwamba yenyewe ni maganga. Basi yule mzee akaanza kunifundisha habari za uganga, na tayari nikafikia hatua ya kupanda ngamia, na ngamia hiyo inakuwa ni mbuzi, unakuwa juu yake. Baadaye unaonyeshwa kwamba umefanikiwa kuwa mganga wa jadi. Nikawa mganga wa jadi kutoka pale Rugufu, nikakabidhiwa mkoba wa uganga, nikapelekwa Kalenge kwangu, nikaanza uganga wa jadi. Baada ya muda si mrefu sana, nikawa nalaza watu pale, wengi waliponea mu mikono yangu, nikiwa natumikisha mitishamba. Na yule pepo niliyokuwa nikitumika naye alikuwa akiitwa Jini Sharifu na Maimuna na mengineyo mengi tu, majini ya aina mbalimbali. Lakini Yesu sasa amekuja kuniokoa. Ila kabla sijaokolewa nilitembea sehemu nyingi, mikoa mbalimbali, Mwanza, Tabora, Dar es Salaam, Mbeya, Uganda, Bukoba, yaani sehemu nyingi, Dodoma, Arusha, kote nilienda nikiwa natibu wagonjwa aina mbalimbali, kusafisha manyota, kuondoa mikosi kwa watu, kutibu watu wakiwa mbali na mimi nikiwa nyumbani kwangu Kalenge. Nilikuwa nikitibu kwa kutumia majini, lakini hakuna mwanaume kama Yesu. Nilipotibu mambo yote hayo, ikafikia hatua ya kununua vitu ambavyo vinastahili kuonyesha kwamba ninaweza. Nilinunua magari, nikanunua pikipiki, nikanunua mashine za kusaga, nikajenga manyumba. Basi kikomo cha uganga hakijawa mwisho, kilikuwa hakijafikia mwisho. Nikapata magonjwa, nikaanza kusafiri kwenda sehemu mbalimbali kwa matibabu. Kwa waganga wa jadi nikaenda, mahospitali nikaenda, na huku uganga wangu nimeuweka pale nyumbani Kalenge. Nikajenga nyumba kubwa ya mizimu na nyumba ya majini. Nilikuwa nikitibu kwa muda tu wa masiku na mgonjwa anapona. Ushuhuda wangu ni kwamba katika uganga wa jadi, kwa kule nilipokuwa nilikuwa naona kuna mafanikio, lakini kumbe hakuna mafanikio. Nina ushuhuda mrefu katika Yesu kwamba kwa Yesu hakuna lisiyowezekana. Wapendwa, nilikuwa nikitibu mtu kupitia jina tu, hata kama hayuko karibu yangu alikuwa anapona.
Kwa kupitia yale majini, yale masharifu ndio yalikuwa yakienda kumshughulikia. Lakini ndani ya Yesu ninashukuru, nimeugua sana, nimeugua baada ya kuwa Yesu anahitaji niwe mtumishi wake, na leo niko mtumishi ndani ya Yesu. Lakini nimepita katika misukosuko mbalimbali mbalimbali. Hapo Rugufu nilipita mambo mengi, nikaonyeshwa vitu vingi vya uganga wa jadi na nikavipokea kwa mikono yangu miwili, nikavipokea, nikafanya kazi ya uganga, nikafanya kazi ya uganga, lakini Yesu ameniokoa. Mpendwa, usikimbilie kwenye mganga wa jadi kwamba kuna faida zaidi. Mimi ninayeongea nilikuwa mganga wa jadi na nilikuwa natibu watu kwa aina mbalimbali, lakini sikufanikiwa kupona. Utakaponisikia uelewe ya kwamba usimwache Yesu ukaenda kwa mganga wa jadi. Anayeongea leo hapa alikuwa mganga wa jadi, tena wa mbali, tena aliyopokea uganga kwa waganga wahenga wa zamani, lakini nilipopata magonjwa nimeponea kwa Yesu. Ninakushahidilia ya kwamba leo ukumbuke kwamba ndani ya wokovu na ndani ya Yesu ndo kuna kila kitu. Kwa uganga wa jadi hamna kitu, ni kupoteza wakati na muda wako bure, kwa sababu nilipokuwa mganga nilikuwa nikipokea pesa na nilikuwa nikiona raha, lakini raha ya ile pesa sikuionea faida yoyote. Asubuhi ya leo ninakukaribisha katika ushuhuda huu. Utakaponisikia, fatana na Yesu, maana ndo anayeponya. Yesu ndo anayeokoa. Yesu ndo anayeweza kila kitu. Ameniokoa hivi. Baada ya kuwa ni mganga wa jadi, watu wakaona wivu kwa vitu nilivyokuwa nimeshavipata. Walinitumia pepo ya kikohozi, nikaanza kukohoa. Lakini kabla sijakohoa, nilikuwa na malengo kwamba sasa nitakuwa mganga wa kimataifa, na kibali cha uganga wa kienyeji cha kutembea mikoa yote nilikuwa nacho, na nilikuwa nikitembea mikoa yote kwa ajili ya kujiamini. Kwanza yale majini yalikuwa yakiniaminisha kwamba hayatashindwa kazi. Nilitembea mikoa mingi na kibali changu nilikikatia mkoa wa Mwanza. Nilianza cha Kigoma, lakini kafika Mwanza nikabadilisha, nikakata kingine cha mikoa yote. Ndani ya Yesu nimeokoka leo. Uganga wa jadi niliweka pembeni na niliacha kabisa. Na wewe ndugu unayenisikia, uachane na uganga wa jadi, umfuate Yesu. Yesu anaokoa kwa wakati wake. Asubuhi ya leo niliponea katika chumba cha maombi kinachoitwa Uamsho SAA. Tabibu anaitwa Ngena Mwalibora, ndo alisimama na Mungu akaniombea na nikatubu na nikapona. Uponyaji wangu
Aya, asante sana Mama Rosa. Hivi samahani kwanza kwa kukuuliza swali.
Ndiyo.
Mbona tunasikia kwamba waganga huwa wanajikinga? Sasa wewe imekuweje hata wenzako akakupiga kombora na hiyo kombora kikohozi kakushika? Imekuweje hapo?
Hapo naweza nikajibu ya kwamba makinga yapo na kweli yapo, lakini najua Mungu ndo aliweza kuepusha magonjwa yanipate ili nimtumikie Mungu.
Na huo ugonjwa umekupataje mfano?
Huo ugonjwa ulinipata ndani ya usiku wa saa 8 nikiwepo nyumbani kwangu, na nilikuwa Muislamu. Nilikuwa naamka kupika chakula cha daku saa 8 ya usiku, kuwasha moto, ndo nilienda kukutana na hilo tatizo wameshaliweka mumafiga, nikaanza kukohoa.
Na aliyekuwekea hilo tatizo alikuwa ni ndugu yako wa karibu au walikuwa ni watu wa mbalimbali? Je, hukupeleleza kuwajua au?
Kupeleleza kuwajua, nilipeleleza kuwajua, lakini ilionekana ni ndugu yangu wa karibu.
Je, naye alikuwa ni mganga?
Hakuwa mganga, bali wachawi walipitia kwake, wakamchukua ndugu wa karibu, ndo wakampa hicho kitu akaleta mumafiga yao.
Sasa kutoka Karenge na kufika hapa Nyarugusu uliko, imekuweje hapo?
Hapa niliweza kufika kwa ajili ya mtu ambao ni mtoto wangu, alihitaji nije niingie kwenye maombezi. Na ninasema Mungu ambariki mtoto wangu huyo aliyoweza kunitoa katika mikono ya shetani na kuniweka katika mikono ya Yesu. Mungu amubariki. Maana nilipokuwa kwenye uganga wa jadi nilikuwa naona nimeweza yote. Lakini leo Naona kabisa yote yako kwa Yesu. Kule kwenye uganga wa jadi siwezi kurudi eko tena, ila Mungu ambariki yule mtoto aliyonitoa Kalenge kunileta Nyarugusu.
Asante sana Mama Rosa. Alafu swali lingine lifuatalo ni hili. Katika kazi ya uganga umefanya miaka mingapi?
Katika kazi ya uganga nimefanya miaka 15 nikiwa namtumikia shetani.
Na uliweza kutibu magonjwa gani mfano?
Nilitibu magonjwa kuanzia mikuli, mapepo, kisukari, ukimwi, kansa na mengineyo, kifafa, magonjwa ya kupooza mikono na miguu na wengine miguu kuvimba.
Na sasa Mama Rosa, mbona huwa tunasikia kwamba wakati unapoingia katika kazi hiyo ya uganga ni lazima watu waweke masaini, na kufuta hiyo saini imekuweje?
Kufuta saini nimefuta kwa sababu ya jina la Yesu.
Amen.
Ndo nimefuta mkataba huo, na watumishi wa Mungu ndo walienda kuunguza vile vitu na kuweza kuniombea na kuombea pale nyumbani kwangu na kung'oa kila ambacho nilikipanda na mazindiko vyote wakavivunja kwa damu ya Yesu.
Sasa hivi huko Karenge nyumba ulizozijenga au vifaa ulivyoviacha, magari na kadhalika, je, umekubali kuviacha kwa uhakika ukaishi hapa katika nyumba za nyasi?
Niseme kwanza kuhusu magari. Shetani alipoona ninaanza kuiacha kazi yake, magari yote yalishakufa na mashine zimeshakufa, manyumba ndo bado yapo.
Yaani kanyang'anya vitu vyake.
Kanyang'anya vitu vyake, mashine zilishakufa, pikipiki vyote, hakuna kinachofanya kazi, hata gari hakuna hata moja, zote zimebaki zimetupa pale pembeni kama masekirepa, hakuna kazi.
Asante sana. Katika dunia hii ya leo kweli ni ajabu, kwa sababu tunawaona waganga wakongwe wanaokoka, wachungaji wakongwe wanaanguka. Je, unaweza ukashauria nini wale watu ambao bado hawajamjua Yesu?
Ninaweza nikawashauri wale ambao bado hawajamjua Yesu waachane na uganga wa jadi, wamfate Yesu, kwa sababu yule pepo anayetumika hapa chini alitoka kwa Mungu kweli, akiwa muasi, na ndo anayekuja kudanganya ulimwengu, na ndo anafanya hiyo miujiza ya kutibu magonjwa sugu, lakini ukimfuata yeye hautamuona Mungu. Kwa hiyo nawashauri wale wote ambao bado wako kule kwamba ni waganga wa jadi, waache ile kazi, wafatane na Yesu peke yake.
Asante sana Mama Rosa. Alafu swali lingine lifuatalo ni hili. Unasema wakati ulikuwa bado mganga wa kienyeji ulikuwa na lengo gani, au ulikuwa na vision gani, au ulikuwa na maono gani?
Maono yangu yalikuwa ya kuendelea kununua vitu vya samani vya kutisha na kuendelea labda kufanya ujenzi zaidi na zaidi, kwa sababu nilikuwa namiliki pesa.
Oh, na wakati ulipookoka sasa hivi una maono gani katika Yesu?
Nina maono ya Yesu aendelee kunipa nguvu, niendelee kuombea watu na wapone, na kisha siku moja nimuone kule aliko na mimi nifike.
Asante sana, tunawashukuru wote waliomfuata dada Rosa. Hakika Mungu ni mkubwa. Kama ushauri wake ni kwamba wote walio mbali na Kristo Yesu, basi kuokoka ni kufanya hatua, basi na Mungu awabariki.